Kipaji cha Mwijaku kama mnavyokielewa, ni individual army kabisa, yani ni mwanajeshi mmoja ambaye ana nguvu kubwa sana ya kupresent kitu kwa jamii. So kazi yake ndio imemleta Crown, na kama alivyopresent zawadi ile kuwaonyesha nyinyi, mimi nilikuwa nataka tufanye siri, akawaonyesha na zawadi kabisa, umenielewa? Kwa kuonesha kwamba tunamthamini Mwijaku, basi tukamcrown aweze kuwa mwanafamilia.
Okay. Watu walidauti sana kuhusiana na dau ambalo walipost Mwijaku kwamba milioni 20 na kutangaza kwamba yeye ndo mtangazaji ghali sasa hivi Tanzania. Ili King limekaaje sasa?
Ile utamuuliza Mwijaku, hilo swali la Mwijaku.
Mwijaku yuko hapa bwana, tuambie.
Mwijaku anagoma, anasema hawezi kulizungumzia hilo
Siwezi kuzungumza mbele ya rais. Kweli na adabu. Siwezi kuzungumza mbele ya rais.
Nyie mnajua mimi huwaga siwekagi numbers katika mitandao.
kweli.
So hilo swali linamhusu Mwijaku, mtamuuliza yeye ndo atasema.
Okay. Sawa, ALIKIBA, mipango yako sasa Crown Media. Sasa hivi tunaona kazi imeanza, watu wanasubiri vipindi vianze kuruka hewani sasa.
Now,
What's the plan? Tunaona wapi?
unajua, impact kubwa sana ni kweli na nyie mnajua, na watangazaji bora kabisa mashallah niko nao, nimewachukua, na lengo ni kuweza kutunza ile hadhira ya taifa, kuilinda, lakini kubwa zaidi kuwafikishia taarifa, burudani, kuwaelimisha, vile vile kutangaza utamaduni wetu. Sawa, mimi kuiona ni nyinyi tayari mmeshaanza kuiona, ila mimi ni kuwaandalia kitu gani ambacho kitamfanya kila mtu aweze kuwa anahisi kabisa kwamba pale ndio nyumbani kweli kweli. Umenielewa? Kwa sababu Crown ni nyumbani, slogan yetu lazima make sense.
Sawa sawa.
Lazima uhisi unataka kila kitu ili uweze kusikiza Crown, lazima uhisi kwamba kila kitu unapata. Exactly.
King, mimi nataka nikuulize kitu kimoja kwenye ile video ambayo tuliona umeposti kwenye akaunti yako ya Instagram ikimhusu ndugu yetu BC wakati wa utambulisho, imeonekana kama katoka sehemu fulani hivi amechoka
Now,
Kazi ya ubunifu hiyo.
sana.
swali lake hilo.
Hiyo ndio kazi ya ubunifu.
Bado kuna watu wakawa wana describe ile video wakisema kwamba labda kule alikotoka wamemtumia vibaya, hakuna chochote alichokipata, ndio maana King akaamua kutengeneza hii video ya design hii.
Alikuwa anateswa kule.
Mimi labda kwa haraka haraka tu, hata ukiangalia bio ya Mwijaku inasema kwamba yeye ni actor. Yeye ni mwigizaji. Lakini mwigizaji lazima uwe ni kweli, una kipaji cha kuigiza, lakini vile vile ubunifu ni muhimu. Kwa hiyo alichokifanya mimi naona nimeona tu ni creativity tu kama tulivyofanya, kama alivyofanya Kikeke wakati na introduce. Lazima kila mtu anakuja na idea yake tofauti tofauti. Usijazie ulichojazia kwa kuwa usijazie ulichojazia, wala watu wanaweza wakatafsiri tofauti, lakini ukweli ni kwamba nadhani ubunifu wake umempelekea yeye kufanya kitu kama kile cha kipekee.
Kutoka kwa watu, sio mimi. Ni wenyewe ndio wameongea.
Lakini King, tukiona Crown Media imekuwa na nguvu sana, tukiona kuanzia kule Muheza iliweza kuweka hamasa ya kujaza idadi kubwa ya watu bila kutumia redio. Ni kipi kinaipa nguvu sana Crown Media?
Yes. Nadhani first of all ni ule utayari wetu kwanza, na image ya Crown Media imepenetrate kila sehemu. Nimepita sehemu nimekuta kuna watu wana ile logo yetu tayari. Yaani kwa miezi ya nyuma, mwezi wa nyuma uliopita, mtu ameweka katika duka lake amebandika kabisa Crown Shop. Crown nini sijui, Crown something na logo yetu na kila kitu. Kwa kwanza kabisa wamevutiwa na vile ile uniqueness yetu ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata anachostahili. Of course media ziko nyingi, lakini unakwenda sehemu ambapo utapata thamani zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumekwenda kuiongezea Muheza thamani, event yetu ya kwanza tulivyoifanya watu wakavutiwa.
Nataka nicheze kwa mara ya kwanza, nataka nishow. Unajua watu hawajui siri yangu, mimi nilimweka benchi Godfrey Kikumbizi Morogoro Mtibwa,
Wewe mwenyewe mpira alikuwa hajui, ndio maana umemweka nje.
nilicheza mimi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nakwenda kuandika historia.
Hajui mpira sasa na mambo mweka nje.
Wewe Kikumbizi anajua kucheza, Mtibwa kashika kabisa.
Hajui.
Mtoke wapi wapi tutatoka, bora mmezungumza
Unajua kuna baadhi ya watu wa Zanzibar ambao walikuwa
Watu wa Zanzibar wasubirie na kuja, namleta mfalme, rais wa Crown Media namleta.
No, we have to do here kwa sababu huo ni fujo.
Na mimi mwenyewe nitakuwepo pale. Niko naye hapa rais. Jamani Asasi mnione ndugu yenu. Aliwaambia Asasi wanione, wananitenga mnaona nilipokuwa nao hivi. Waambie wanipo balozi hata wa miaka miwili.
Unayapa thamani kweli kweli, umeyakumbatia.
Kabisa nimeyakumbatia lakini haoni. Faraji, tafadhali.
Lakini sasa wewe hujajua kitu kimoja.
Nione nije niokote.
Asas watu wanakuwa wanaridhika na product zao wenyewe automatic.
Kama mimi vile.
Sidhani kama wana balozi au wana member au wana nini.
Basi na mimi nikaokote.
Ah, no, hamna mtu anayeokota.
Kuokota maziwa yaje nyumbani. Marichu yanywe.
Kwa hivyo watu wapenzi tu ya maziwa haya ndio wanawavutia watu kama wewe nilivyokuvutia.
Kama mimi vile, umeona nilivyoshika? Kabisa. Naomba katoni 4 zije nyumbani.
Maziwa. Hizo zitakuja.
Nitakuja.
Hizo na guarantee zitakuja kwako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Jamani, naomba niwashukuru waandishi wa habari.
Huyu mtu adunia tunampa maziwa kwa sababu gani?
Tunampa kwa sababu ya Asas.
Wewe mbona umebeba? Mbona umebeba?
Mimi
Tunampa kwa sababu ya Asas.
Kocha unaenda kubeba maziwa kweli?
si afya kwa sababu yamekuja kwenye advertisement.
Wewe unashindwa kununua.
Kwani wewe unashindwa kununua?
Mimi maskini.
Wewe una nyumba bilioni 1 sasa unashindwa.
Sasa nyumba inahusiana vipi na kula?
Aha.
Vitu viwili tofauti. Chakula ni uhai.
Jamani,
Sasa nini si wewe?
Hapana, wewe ni kocha.
Wewe huyo na wewe nani?
mlango si hapo.
Wewe ni kocha mkubwa.
Sasa tumepewa tunywe.
Mpisheni rais apite. Hakuna.
Mwijaku, unaonekana mwenye furaha sana baada ya kujiunga kwenye familia ya Crown Media.
Mnauliza tena, hali imebadilika ya maisha. Mnaniona vizuri? Na wiki ijayo nakwenda na familia yangu Dubai. Rais amesema familia yangu iende Dubai. Tukapumzike. Bwana vipi? Niko na Magomeni Ice Cream vipi? Niko naye hapa tajiri Magomeni Ice Cream. Huyo ni mfalme, mwache. Mtu wa maana kabisa. Kabisa. Wewe ni mtu na nusu ndugu yangu.
Unajua wakati tuko ndani pale nimewambia semeni, ulizeni maswali.
Hawataki.
Mmekataa. Sasa hapa kwa nini hamjamaliza?
Nenda kule.
Maswali yananoga nje huko nje.
Maswala yananoga akiwa nje.
Aha.
Ukiwa nje kama hivi na maswali yananoga.
Swala mnakopa logo yetu sio?
Najua kwa sababu gani. Mnaogopa logo yetu. You guys, mmeambiana nini?
Hapana.
Mara hakuna hata mmoja aliuliza swali. Asemeni sasa.
Sawa, Tanzania wamefurahi sana kumpokea Mwijaku Crown Media na wanatamani kusikia neno sasa kutoka kwako zaidi ya lile ambalo uliandika kwenye mitandao ya kijamii.
Wanatamani kusikia nini tena wakati Mwijaku tayari nimeshamuintroduce.
Wanatamani kusikia sasa nguvu ya Mwijaku inaenda kufanya kila ambacho matamanio yako yalikuwa.